Mimi nataka kuambia hivi Gen Z. Naona sasa mko kama mko na nguvu sana. Yaani nguvu yenu mko nayo mpaka yani imetetemesha dunia mzima. Sasa hii Gen Z ya Kenya ndio ime make history ya dunia mzima. Mpaka unasikia Nigeria Gen Z. Bangladesh Gen Z. Sijui hata nimeona sijui Namibia, sijui wapi pia wanataka kunini kuform hiyo kikundi ya Gen Z. Uganda Gen Z. Gen Z mko na power. Na mmemake history. Kitu kingine nataka kuambia ni hii. Nane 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 yenye mnasema hiyo. Hiyo nane nane nayo mkijiangusha wenyewe hapo itakuwa tu nothing, hakuna kitu kingine mtatuambia tena, mnarudi kufight ya kitu kingine. Kitu kingine ya pili niliwaambia ile masaa tuko na mili 400 247 zenye ziko mochari, Nairobi City mochari. So kitu mfanye kesho mkitoka mkienda maandamano nini Thursday, mkienda maandamano hiyo tarehe 8 nane, kitu ya kwanza mlande pale Nairobi City Mortuary na City Mortuary, na tuko na City County. Mkipita hapo mtokee hapo mfike mkuje mpaka kwa Sakaja, muulize Sakaja, hizi mili ziliuliwa kwa kaunti yako Nairobi County, zifanywe aje? Ya pili, mkitoka hapo mkuwe na masanduku vile mlibeba ile siku masanduku. Kama watu wa hizo mili wajapatikana, hizo mili mko na uwezo wa kubeba, mtoe mochari, mkuje mzipange. Kwanza tu pale kwa hapo, kwanza pale Uhuru Highway, pangeni hizo mili zikienda, mkuje mweke zingine nini hapa Tom Mboya Street, zingine mkuje mweke hapa Audio, zingine mkuje mweke Ambassador, mkuje muingie nazo mkipanda. Sasa makumbusho yenu mngebeba hizo mili hiyo siku yenye mnataka kufanya hiyo maandamano, hizo mili ndio mngebeba mwende nazo pale pale mpaka pale parliament penye hao vijana waliuliwa, mwende mfanye makumbusho na hapo juu walikuwa wenzenu na walikufa wakiwa wanaandamana. Na nini nataka kuambia Gen Z leo, mkae mkijua, mimi nimekuja kufanya yaani mimi ukuwa.